Hello, bana mambo vipi? Niite Dr. Kipotoshi. Kwa siku ya leo nimekuja na dawa. Dawa hii nitawaelezea itahusiana na wanafunzi. Wanafunzi nao wamekuwa wanakutana na changamoto nyingi sana. Wanakuwa wanafeli mitihani, mambo mengi kadha wa kadha yanawasumbua. Sasa leo nimekuja na dawa ambayo hii dawa itawasaidia wanafunzi kufaulu mitihani yao. Dawa yenyewe ni hii hapa. Hii dawa ni dawa nzuri sana. Hii ni dawa, ni pasi dawa. Hii pasi dawa ni dawa ambayo itamsaidia mwanafunzi akitumia ili aweze kuibia majibu kwenye mtihani. Hii haimhitaji mwanafunzi kwenda kujisomea. Yaani hii yeye kikubwa aitumie aingie kwenye mtihani. Hii ni zoom in. Inakuwa ina zoom. Mwanafunzi akitumia hii akiwa kwenye chumba cha mtihani anaweza kaangalia hata akiwa nyuma. Anaweza kaangalia mtu aliyeko mbele akapata majibu akayaona, kwa sababu ina zoom. Ina zoom hii. Hii dawa utaiminya. Ukishaiminya hii dawa unaiminya. Umeona? Ukishaiminya hii dawa unaweka kwenye macho. Yaani unajiwekea kwenye macho, kwenye jicho.
Dokta, Wewe dokta.
Kwenye jicho.
Ehe. Toka lini pilipili kawa dawa?
Hii ni dawa.
Mtihani hauna dawa. Pilipili unataka wanafunzi hapa fuke?
Haina dawa.
Haina dawa kabisa. Hiyo pilipili wakiweka machoni watapofuka dokta wewe.
Kwa hiyo mimi nilisema hii wanaweka kwenye macho.
Hebu testi sasa, testi. Testi wewe. Testi wewe.
Haya, unaiminya.
Oh my God.
Unataka wapofuke wanafunzi?
Baadaye unaweka kwenye macho hivi.
Yesu.
Dokta, nini sasa? Usimesema ni dawa hiyo? Mbona njifanyie hivyo? Kuna nini?
Dawa hiyo.
Kuna nini sasa hivi mbona sielewi?
Basi tuendelee,